Ambako wazee wangu hao ndio wanakaa.
Kwa hiyo ulivyotoka hospitali ukaenda kijijini.
Nimeenda kijijini.
Mm.
Nishukuru kwa michango ya jamii wa kijiji cha Lyenje.
Mm. Mm.
Wameguswa na mpaka leo bado wanaguswa.
Mm.
Wametoa michango yao kwa hali na mali, kwa kadiri mtu nguvu zake na uwezo wake aliokuwa nao.
Mm.
Ikichangia wanawake walikuwa wananiletea kuni, unga na kuniletea maji na pole.
Mm.
Wanaume wenye nafasi zao za nguvu za pesa na yani kwamba wameguswa sana wanajamii wa Lyenje kwa ujumla, na mpaka leo hii wanaumia.
Mm.
Yani bora kama ninapotoka na kupita humu mapembeni, lakini nikifika pale yani hawana amani.
Mm.
Mtu yani akiangalia jinsi gani nilivyokuwa ninafanya kazi siku za nyuma, tulivyokuwa tunaweza kushirikiana na kubadilishana mawazo ya kijamii, na leo hii ndio nimekuwa mtu sasa wa kukaa tu kama mnavyoniona, jamii inavyoniona.
Mm.
Wanaguswa wengi, kama wasiochelewa kulia wanalia, mtu mwingine anaweza akakata kula, kutokula ile siku.
Mm.
Kwa hiyo nilivyogundua hiyo tatizo, kwa sababu mtu wetu wengine wana BP, naona tu basi nipite tu mapembeni mpaka ile hali jamii ifanye nini, waizoee.
Mm. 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 Na nataka kufahamu baada ya kurudi kijijini, umetoka hospitali, wakati siku ya mwisho unakutana na tukio, ulikuwa mzima na mikono yako unafanya shughuli zako.
Ndio.
Umerudi sasa katika maisha mapya ambayo hauna mikono. Ilikuwa ngumu kwako kiasi gani? Kwa sababu ukikumbuka nataka niende labda maliwatoni, inabidi niende na mtu. Nataka nilale sasa hivi inabidi mtu, yani ilikuwa ngumu kiasi gani wewe kuanza hayo maisha mapya?
Yaani ugumu wa siku hii ya kurudi hospitalini ulikuwepo, lakini unafuu tofauti na ugumu wa siku ya hukumu.
Mm. Mm.
Niambie tu taifa kwa ujumla, niambie jamii kwa ujumla, mnionisikiliza na mnioniona. Yaani siku ya hukumu ile nimeona ngumu kupita maelezo. Nimeona ngumu kupita maelezo. Yaani nimelia mpaka naanzisha homa, ujue.
Mm.
Ile siku maamuzi yale yalivyokawa. Tena nimeumia na kitu kimoja, nikwambie siri moja. Jamii ile siku ya kutaja kesi, kabla watu hawajakutana, ndugu mmoja katika ndugu zangu wamemfuata yule wakili wa upande wa mwenzangu, wakajitambulisha kwamba sisi ni ndugu wa Shaibu Mtepa, tumekuja kuisikiliza hii kesi, tunafanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Pakapatikanika maneno fulani hivi. Kwa hiyo yale maneno fulani yale na mpaka maamuzi ya hukumu ilivyotoka, nimekuja kuyalinganisha, nikaguswa sana.
Mm.
Kilio changu kimeenda moja kwa moja kwamba sisi wanawake bado tutabaki kuwa watu wa nyuma, kwa sababu kwa mtu mwanatandahimba alonijua kiundani, kiuhalisia na jinsi lilivyotokea, achana yetu nilimopitia, nimepitia katika mikono ya serikali.
Mm.
Sio kwamba nimemrukia tu mwenzangu kumvamia, hapana.
Mm.
Nimefuata kanuni za sheria mpaka kufikia kilele.
Mm.
Lakini basi mpaka maamuzi nimefanyika hivi na iendea tena serikali inatoa majibu haya. Yaani nakuja kuguswa kwamba serikali imeangalia tu ya kutolewa viganja, lakini kile kitendo cha kupuuza mahakama, kwa sababu ina maana kwamba huyu mtenda ameidharau mahakama, maamuzi yale ya mahakama ameyadharau, ameona si chochote si lolote.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hali hii, Watanzania, wananchi, tunaiambia nini?
Mm.
Kwa hali hii, mwanamke kama mimi tunayepuuzwa, tunayedharauliwa, tunayekandamizwa, anakuwa mazingira gani? Na si kwa mwanamke tu, hata kwa watu wengine, wanaume wanyonge. Jamani, niiambie taifa kwa jambo moja. Huku kwetu kusini huku tunaingia kwenye kilimo. Nisikwambie kitu, kwenye mipaka ya mikorosho humu mna matatizo. Mtu mwenye nguvu zake anaweza kuingia upande mwingine na kunyanyua tu sehemu. Kwa hali hii, picha hii iliyoonyesha katika tukio hili la mimi Fadina, mtu mnyonge anakuwa mtu wa mazingira gani?
Mm.
Ikiwa serikali ndio tunasema kwamba serikali ndio kimbilio letu, Kwamba sasa hivi watu wa mitandaoni wanaijadili sana hii hukumu, kwa sababu ukiangalia kimazingira bado watu watazidi kupuuzwa, bado watu watazidi kuiacha haki zao na hawatakuwa na sababu ya kupaza sauti, kwa sababu mtu ananiona mimi, juzi nilikuwa na viganja vyangu najifanyia kazi zangu mimi mwenyewe, leo ananiona niko hali hii, mtu ataona bora mimi nibaki huru.
Mm. Mm.
Kwa mfano huku kwetu mboga kubwa tunayotegemea ni kisamvu, majani ya miogo. Nichume kisamvu mimi nitwange nile na wanangu kuliko kubakia mazingira yale. Kwa hiyo hili likishamiri mioyo ya Watanzania wengi wa huku kwetu, hasa Tandahimba hii, tayari tumeshayapelekea maisha yetu nyuma.
Mm. Kwa maana wanawake wataogopa kuolewa ama kwa maana gani?
Wanawake wataogopa kuolewa, na pia wanawake wataogopa kujikunjua mioyo yao kupambana kazi.
Kutafuta. Mm, mm,
Wataona hawana sababu ya kufanya kazi. Kwa hiyo tutapelekea mmomonyoko wa kuto kusonga mbele.
mm,
Kama lengo ni kusonga mbele, hapa tumeshapelekea mtiririko wa kuonyesha tunayarudisha maendeleo yetu nyuma.
mm, mm, mm. Na mama, yani ukurasa mpya wa maisha baada ya kukatika viganja ulikuwaje kwako?
Yaani kwa kweli kwa maisha yangu, wanasema hivi kusoma hujui, lakini hata picha unaona.
Mm,
Kwa maisha yangu nipo mashakani, nipo tabuni,
mm,
kwa sababu kama walivyosema wazee wangu kwamba hakuna nisicho kihitaji msaada. Haya, wanangu wenyewe ni watoto. Mtoto kama mtoto bado kule kuchanganua akili au kukomaa fikra ni bado ni watoto.
mm,
Na tena sasa hivi wako katika kipindi kigumu, watoto hawana amani, wanahangaika kupita wanatafuta riziki, lakini hiyo riziki sio kwamba wanachanganua katika miundombinu ya kwao, hapana, inaishia kwangu.
mm,
Haya, na wengine sasa hata na wao ninayekaa nao ni watoto wanasoma, bado tupo katika wakati mgumu, au nipo katika wakati mgumu.
mm. Unajisikiaje wewe kama mama mtu mzima unapokuwa mahitaji yale ya kibinadamu, mahitaji yale ya kibinadamu,
Yaani kwa kweli najisikia vibaya. Saa zingine nalazimika kuchelewa, yaani hata naweza nikajisikia haja, kwa mfano nikaanza sasa kujiuliza maswali haya, mwanangu hawapo, najisikia yani kumuomba jirani sasa,
hata jinsi atanionaje?
hata nionaje? Yani kuna maswali mengi mengi najiuliza kwa kweli, na hata kichwa ninacholalamika, kichwa inategemeana na nini, msongamano wa mawazo wa kujiuliza, kwa sababu bado niko katika nini, kuchanganua katika mazingira haya, japo kuwa sawa napewa maneno ya imani na jamii kuonyesha mwachie Mungu, fanya hivi fanya hivi, lakini bado zile fahamu ninazo, bado ninajiuliza, je, kama ningekuwa mimi ningeweza?
Mm,
Kwa hiyo kama ningekuwa mimi ningeweza, basi nawaachia na hata wenzangu, nao wana mambo yao, wana majukumu yao, nao wana familia zao kama ni ndugu.
mm,
Kwa hiyo utakuta na hata hili jambo nilokuwa nalo mimi, niseme ni kigugumizi. Nimuombe tu Mwenyezi Mungu, jamii mnayeniona, mnayenisikiliza, miongoni na juzi niliomba kwamba jamii tujadili hili. Naona huu mjadala wa jamii bado unaendelea, na ndio maana ninyi mkaja kupata nini mwongozo wa kina kwa baada ya nini kupokea yale mijadala ya wananchi kiujumla.
mm, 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 mm,
Nione kwamba majadiliano bado yanaendelea, tuitupie serikali waone kwamba wao wana nini cha kutujibu. Inawezekana wakatujibu kwa maneno au wakatujibu kwa vitendo.
mm. Kuna kitu ambacho labda unakuwa unakitamani kukifanya, lakini kutokana na hali yako sasa hivi unashindwa, unatamani, yaani una miss kukifanya, unatamani kukifanya.
Awali ya yote ni mkulima mdogo, pia ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Mm,
Kwenye ujasiriamali huu angalau napambania, japo kama niko hivi sina namna, nina wanangu wanayeendelea masomo.
mm,
Hawa watoto sawa, baba yao yupo, lakini awali yoyote baba yao nimeshatelekezwa na wale watoto.
mm,
Na mimi kama mama sijataka wale watoto wawe wajinga.
mm,
Niko tayari kusimama barabarani na kuyapambania maisha ya wanangu ya baadaye.
mm,
Nichukulie mfano, kuna changia chakula shuleni.
Kuna kuishia peni, kuna kuishiwa daftari.
Daftari.
Tena hao ni wa kike. Kama ni mwanamke, ninaposema wale watoto ni wa kike, tunajua kwamba kuna siku gani nazo zinaingia kwenye gharama.
Mm. Mm.
Atakapokuambia mama, lazima uangalie kwamba mama, muda huu sio kama kipindi cha nyuma.
Mm.
Nao ile hifadhi nahitaji nini? Gharama.
Mm.
Nahitaji mtoto umwangalie kwa mazingira haya.
Mm.
Kwa hiyo siwezi kukabaki hivyo, nalazimika nifanye nini? Nipambane ili nitoe hizi aibu za wanangu. Nafanyaje?
Mm.
Najilazimisha.
Mm.
Nimeiomba serikali, halmashauri ya Tandahimba. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kushirikiana na afisa maendeleo wamenipambania, nimepewa mkopo wa walemavu. Japo kwa huo mkopo umeniingia wakati naumwa, sio siku zote ninazokaa biasharani.
Mm.
Nipo ndani naugulia maumivu.
Mm.
Lakini cha maana nacho hakuna.
Mm. Mkopo unafanya biashara gani?
Nafanya biashara ya vyombo na yani nimeona kwamba ile vyombo naweza nikabana na kumpa mtu.
Mm.
Tofauti na chakula kuchota nitakuwa na inanishinda.
Mm. Mm. Na kuna wakati labda umejaribu kumwomba mtu kitu akusaidie, yaani msaada ule wa kibinadamu, kwa mfano ndo kama hivyo, alafu ukakutana na kitu mtu akakujibu sivyo.
Yaani katika jamii kama jamii, ukweli ni kwamba wameguswa.
Mm.
Jamii kama yapo basi si yale ya live. Najua kwamba watu wote inawezekana kuna upande mwingine wanasema yale ya makusudi tu, kwani angeachana nayo hili lingenkumba.
Mm. Mm.
Maana wapo hawawezi wakalingana.
Mm. Ni kweli.
Na kuna baadhi ya wengine wanasema hata kama sawa na kung'ang'ania sawa, kwani palikuwepo na nini cha kuchukua panga na kumfika mwilini?
Mm.
Hayo yote yapo.
Mm.
Lakini mimi siangalie kwamba kuna mchepuko au kuna mgawanyo wa mazingira haya. Mimi naangalia ule msaada ninaopata. Niseme kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, kwani jamii nyingi imeguswa na hili jambo.
Mm.
Punde ninapoomba msaada kwa yule ninayemfikishia kumtamkia, sijapata lugha mbovu.
Mm.
Ila kuna baadhi ya sehemu hiyo naweka kwa pani, nakutana nayo changamoto ya lugha nyemelezi za kunivunja moyo na kunini, lakini naona kama ni kawaida.
Mm. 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 Nikikuangalia mama, hili tatizo sasa hivi una
Mwaka mmoja.
mwaka mmoja tangu umekutana na hiyo kadhia, eh? Lakini ni mtu fulani unaonekana ambaye umeweza kuikubali hiyo hali na kuishi maisha kutokana na jinsi ulivyo, kwa sababu unaona unachukua chakula, unabana, unakula. Sio kwamba ulishakuwa mlemavu miaka mingi ukawa unajua hivi vyote hivi. Ni nini kinakusukuma mpaka utafute? Nimeona umechukua kitenge unahangaika unafunga. Nini kinakufanya mpaka uone na wewe mwenyewe unaweza kupambana?
Yaani kinachonifanya cha kwanza nimekubali na hii hali nilokuwa nayo. Kwanza nilikuwa mwanamke mwenye kupambana na kukataa kuomba.
Mm.
Yaani kwanza, yani kukubali, na pia kipindi cha nyuma nilijiwekea kuto kuomba, sitaki kuomba. Yaani ile omba ya kuonyesha leo nimeomba, kesho nimeomba. Yaani iwe tu kuomba kwa kawaida.
Mm.
Umeishiwa kitu eti mwenzangu naomba chumvi. Mimi mwaka huu jamani nimeshindwa chakula lakini si ile ya kila siku. Kwa hiyo mpaka leo hii nilivyokumbwa na hili na kuona kwamba hii hali ni tatizo ngumu kwa kweli. Na jamii yangu bado ni watoto. Yaani nasema kwamba watoto ni watoto sana. Haya, nimeingia upande wa familia, familia wana mambo mengi. Hapa mimi lazima nijikite, nijifundishe mambo madogo madogo ili niweze kusitiri familia yangu.
Mm. Mm.
Kwa sababu ninavyofanya hivi ni kama ningeteleza basi nasitirika, najibana hivi, ikifika familia yangu basi naniandaa vizuri.
Mm. Mm. Na nini nafasi ya binti yako sasa hivi kwenye maisha yako? Maana naona yeye ndo kila kitu kwako. Yeye ndo yani huduma za kijamii anakufanyia yeye ama
Ndiyo. Naogeshwa maji kama siku za nyuma tumeanzia huko kabla sijaingia kwenye mazoezi madogo madogo. Maana baada ya kufanyiwa hivyo kwenda kijijini nikatoka nikaenda Mtwara.
Mm.
Mtwara niliendea kwenye matibabu ya jicho.
Mm.
Na mpaka nikafikia hatua hiyo ya kupatikanika huyo daktari akanifanyia tena operation huko Mtwara. Haya, Mtwara mtoto anasoma. Kwa hiyo alikuwa anaamka mapema, anaandaa maji, ananiogesha, ananipigisha mswaki, ananivesha. Baadaye anamwachia kaka yake. Kaka yake ndo ananilisha.
Kwa hiyo huyu kaka mtu alikuwa na kitu ambacho naye kilikuwa kinaniumiza, kwa sababu anaweza akachukua kijiko cha kwanza kunilisha, cha pili, cha tatu anaacha kijiko, analia.
Mm.
Dada zake wako mashuleni, pale yuko yeye analia. Kwa hiyo kile kitu ndicho kilichonipelekea kwanza kujifundisha kula mwenyewe, kwa sababu nilikuwa kidogo angalau mawazo namuona kwamba yanamwacha katika mtiririko ule wa mazingira.
Mm. Mm. Kwa hiyo ukaanza kujifundisha kula mwenyewe. Na kitu kingine ulivyojifunza funza kufunga hivyo.
Ndo miongoni mwa hivyo kwamba kama hivi watoto wakiwa mbali
Mm. Mm. Angalia kamera mama. Mhm.
ndo nakuwa hivyo najifunga kama hivi, kama mwanangu itakuwa ameondoka yuko nje, nahitaji niende nikakojoe mkojo labda pengine na sina hifadhi, basi ndio nani hivyo niweze kutoka nikapate usaidizi huo.
Mm. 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 Okay. Haya, turudi kwenye shughuli yako ambayo umesema unafanya ujasiriamali sasa hivi. Unafanya ujasiriamali kwa namna gani?
Yaani hivyo vyombo, namshukuru kaka yangu Hassani Ali Lianga, huyo ni ndugu katika imani, lakini nimshukuru, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru
Mm. Mm.
yeye. Baada ya kumwelekeza kwamba mimi napambania mkopo halmashauri, akaniambia huo mkopo ukishapatikanika naomba tu nipe tu mrejesho kwamba nimepata au la.
Mm.
Baada ya kunipa ule mkopo halmashauri, yani afisa maendeleo ananiambia tunahitaji hii biashara yetu uifanyie ndani ya Tandahimba, hatupo tayari kufanya Mtwara, ili sisi wenyewe tuwe tunakutembelea na kujiridhisha kweli, je, unaweza
Mm. Mm.
kweli? Niliumba kwa sababu nikiangalia kwa upande mwingine, sasa hivi Tandahimba nilikuja kuolewa, kama familia iko kijijini, kama wanangu wanasoma tena, na Tandahimba yenyewe ndio hii Tandahimba ambayo imenipatia matatizo haya ya ulemavu, nije tena Tandahimba?
Mm. Mm.
Nilikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, lakini huyo kaka ameniita na kunipa maneno ya Mungu, akaniambia haina shida, tutapambana wote dada.
Mm.
Kweli alipambania kikontena cha mtu, japo kama tulipewa kwa mkataba, akapata kile, akaniambia kwamba nimeshapata kikontena kwa mtu, nenda kaongee naye.
Mm.
Na yule mtu kwa kweli ni muungwana, hana maneno mengi, akanikubalia. Akachukua vile vyombo kaka kavitengeneza, anapanga. Yaani yeye kazi yake kwa kila siku tangia nimeanza ni kufungua na kufunga.
Mm.
Na kama ninavyoumwa, maana siku nyingi sio kwamba ninafika pale, niko nyumbani naugulia maumivu au nafuatilia dawa hospitalini.
Mm.
Yeye ndo anauza. Hela ikipatikana, kama niko hospitalini nimepewa na kile kiasi ambacho nilikibeba, anatutumia. Na kama tutakuwa tunalingana kile nilichokichukua, nikija basi nakikuta kiasi cha kuzimua ule mtaji.
Mm. Mm. Na mama, labda kwa sasa hivi msaada ambao wewe unaweza unahitaji msaada gani?
Yaani kwa kweli mimi nahitaji tu msaada mwingi.
Mm.
Nauhitaji msaada tu kwa jamii na serikali kwa ujumla.
Mm.
Kwa sababu mpaka sasa hivi angalau kuniliwaza kusema kuiachia serikali peke yake itakuwa ni uongo, kwa sababu serikali inaangalia na watu wengi, sio mimi peke yangu.
Wengine. Mm.
Na kusema kwamba kuiachia jamii peke yao itakuwa hatuwezi kuvuka malengo kwa hali hii ambayo nilikuwa nayo, na hali hii ya ugeni, na hali hii ya kuwasomesha watoto. Kwa hiyo naomba ushirikiano wa serikali na jamii kwa pamoja, angalau kupata hiyo mikono bandia, kupata makazi, kuzidishiwa huu mtaji, yani kunipushi ule mtaji.
Mm.
Kwanza huu mtaji wenyewe bado unahitaji kurudishia kwa wenyewe, yani ni mkopo.
Mm. Mm.
Kupata bima, niweze kupata huduma kwa umakini.
Mm.
Nakubali kwamba serikali halmashauri ya wilaya hii ilinipa hela 700,000 ambayo hii tumeumia katika matibabu ya jicho.
Mm.
Kweli imenisaidia, maana jicho lilikuwa hali yake Sio nzuri.
Mm.
Mpaka sasa hivi tunakuwa na muonekano hii. Ni kushukuru kwa msaada huu wa serikali halmashauri ya Tandahimba kutoa hicho kiasi cha 700,000 kwa niaba ya mauguzi.
Mm. Kwa hiyo unachohitaji ni mikono, mtaji na makazi na bima ya afya.
Makazi.
Mm.
Lakini pia bila kusahau elimu, kwa sababu nina watoto hawa wanaendelea kusoma.
Mm.
Japo kuwa sawa huyu mwingine kafanya mitihani ya kidato cha sita na kutuletea hiyo alama aliyotuletea ufaulu wake, bado kuna maandalizi ya kwenda chuo.
Mm. Mm. Mm.
Sawa, tuseme kwamba anaweza akapata mkopo, lakini kabla ya kupata mkopo kuna maandalizi nyuma yake ambayo naomba kwa wadau wanaeguswa wawekeza elimu ili wanione kwa macho na wanitafute nilipo kwa namba zangu.
Mm. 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 Mm.
Naona siku zote mitandaoni zipo, ili waweze kunisaidia hawa watoto.
Mm.
Kama nilivyosema kwamba huyu mtoto wa kidato cha kwanza kuna mambo mengi, japo kuwa sawa elimu bure, lakini kuna mambo mengi yanahitaji msaada mdogo mdogo.
Mm. Mm.
Kama vile nilivyosema kwamba changia chakula, mtoto anaenda shuleni akiwa msafi, panahitaji sabuni, mtoto anahitaji aende shuleni na daftari na mambo mengine ya kuchangia mzazi.
Mm. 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 Umemsamehe mwenzio?
Mimi siwezi kumsamehe, atamsamehe Mwenyezi Mungu, lakini mimi siwezi kumsamehe.
Mm. Kwa nini?
Kwa sababu hii sio kwamba ajali.
Mm.
Hii ni kwa sababu ya makusudio ya dhati kabisa loka yaamua kwamba aniue.
Mm.
Kwa hiyo mimi kusema kwamba namsamehe nitakuwa mnafiki wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kwa sababu nitamsamehe wakati ninajiangalia ninapopata shida namtaja yeye, nitakuwa naongopa.
Mm.
Mimi siwezi kumsamehe.
Mm.
Ila kama ni kumsamaha labda wa serikali na Mwenyezi Mungu kama upo msamaha. Ila mimi siwezi kumsamehe.
Lakini unajua kuna mkono mrefu mwingine anaweza kusema wewe, mimi nakupa hichi kitu, na ukifikiria familia yako wenyewe maisha magumu.
Mm.
Mtu anakuja pale na hela, unafikiria nikatae hela wakati nyumbani maisha magumu.
Mm.
Ndio hapo sasa unavunja haki, unachukua hela, unafanya mambo ambayo hayako sawa.
Mm.
Kwa ndo nikawa nafikiria kweli sheria nitaiweza?
Mm. Mm.
Nikasema sheria sitaiweza.
Ukabadilisha sasa ukafikiria nini kingine?
Nilivyobadilisha, nikafikiria, nikaenda kwenye business administration.
Mm.
Kwenye business administration nikasema labda hapa panaweza pakanifaa kwenye mambo ya human resource.
Mm. Unataka kwenda ukasome human resource. Okay. Na kitaaluma uko vipi sasa hivi, level yako ya elimu, kama matokeo, mtihani, na unaangalia nini kwa kuelekea mbeleni?
Matokeo kitaaluma sasa hivi nimeisha kidato cha sita, matokeo yametoka, ingawa sio ufaulu wa kivile, ila namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata credits za kwenda chuo.
Mm. Mm. Umepata division?
Nimepata division 2.11.
Okay. Na ndo unaenda ukasomea human resource. Mm. Vipi sasa? Unajiona ukiweza kumudu kusoma kwa maana ya familia, uwezo, labda mahitaji au utahitaji msaada, na maana mama ndo alikuwa kila kitu hapo.
Kwa sababu familia yangu, niseme tu ukweli, haitaweza mimi kunisomesha. Kama ikiondokea ndo labda mkopo nikakosa, Sidhani kama ni katika familia hii ambaye atasema kwamba wewe akaendelee na masomo. Kwa sababu maisha yetu ya tia tia maji unga unga mchuzi maisha yaende.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba tu wadau kama ndio itaondokea labda sijui mkopo nikakosa, wanipushi tu ili niweze kuendelea na masomo, baadaye nije nimsaidie mama.
Mm. Ndoto yako ndo hiyo.
Ndoto yangu ndio hiyo, nisome nifikie malengo.
Kusoma kozi ya human resource, hiyo sio ndoto, yaani hiyo ni career tu nasoma, lakini wewe unatamani kwenye maisha yako nini ufikie katika mafanikio gani, achievement gani unaitamani kufika?
Yaani katika maisha yangu kwa kweli nilikuwa natamani hata angalau siku moja niwe tu na maisha mazuri, maisha mazuri mazuri.
Mm.
Maana najua hata kidogo angalau ikiwa afadhali, hata mama naye atakuwa anajisikia huru
Mm. Nampenda sana mama.
sana tu, zaidi ya sana.
Mm. Na hiyo hali ambayo alopitia anayopitia unamuona inakuzuiaje wewe moyoni mwako unajisikia?
Kwa kweli yaani najisikia maumivu tena sana tu, yaani maumivu yake hayaelezeki.
Mm.
Labda sijui mtu achukue msumari aweke kwenye moto akuchome, yaani maumivu yake ni zaidi ya hapo.
Mm.
Kwa sababu unamuona vile ambavyo anateseka, kula hawezi, nguo kama jana tu ile jana ile nguo imemvuka sokoni, akatoka sokoni mpaka hapa, kitu kile kimeniumiza sana. Hata kama unaona kama kabisa nacheka yeye, nacheka ila moyoni naumia, kwa sababu hata kama angekuwa na mikono yake asingetoka tu kwa sokoni aje avishwe nguo nyumbani hapa.
Kitenge. Mm.
Kama ametoka sokoni amekuja kuvishwa nguo hapa nyumbani, kitendo kile kinaniumiza sana. Kwa hiyo angalau hata wadau wangepatikana akampa hiyo mikono bandia, labda hata angeweza kuvaa mwenyewe nguo, kwa sababu mimi sio sehemu zote ndo ambazo nitatembea nazo. Kuna sehemu nyingine ataenda mwenyewe, nguo ikimvuka atafanyaje?
Mm.
Ndio kitu hicho ambacho kinaniumiza.
Mm. Mm. Kuna wakati kuna vitu unaona kabisa mimi naweza hivi nikamsaidia, labda anakuwa anagoma, mimi sitaki hiki hivi.
Na kuna wakati mwingine kabisa unaweza ukamwona labda amechukua kitu, mama usifanye hivyo, anasema ah, mimi niache tu nifanye mazoezi. Kwa mfano kama maji, anaweza akabeba maji ndoo lita 10 anapachika hapa mkononi, anaondoka nayo.
Mm.
Juzi tu mwenyewe kasonga uji ndani, nikamwambia mama usifanye hivyo, usije ukaumia. Akasema hamna, niache tu nifanye mazoezi. Kwani hali kama ile inanipelekea hata mimi nini maumivu, yaani nahisi maumivu kabisa, kwa sababu huyo hakuwa hivi, alikuwa tu vizuri anafanya mambo yake.
Mm. Na hiyo ndio imekusababisha chuo umechagua?
Chuo nimechukua kwa kweli, na namuomba tu Mungu kabisa anisaidie, anisimamie kwa hili nipate hapo Mtwara Sauti, kwa sababu nikienda mbali mama homa zake ni za mara kwa mara, hapo tu mwenyewe anaumwa.
Mm.
Kwa hiyo nikiwa nimeenda mbali, labda niseme tu Morogoro, kutoka kule hadi hapa nauli changamoto. Je, nitapiga simu huku mamako anaumwa, nianze kutafuta nauli, bado tu anaumwa, je itakuwaje? Kidogo kidogo angalau hata hapo ikiwa Mtwara, mamako anaumwa, nimekimbia chapu, nimerudi, nimekuja nimemuona anaumwaje, maana ile mama unaendeleaje kwenye simu, akaambia mwanangu afadhali, na afadhali ya kumuona ni tofauti.
Mm. Na wewe ndio unakaa naye ile yeye mwenyewe anaweza akasema ah, sasa hivi mimi si jambo kabisa. In reality, yani ule ukweli mwenyewe unauona hali ya mama yako unaionaje? Sababu umesema wakati mwingine kidogo kichwani sio anatoka usaha, sio inakuwaje, unahisi mama bado anahitaji matibabu?
Anahitaji matibabu tena sana tu, kwa sababu yaani bado hajatulia. Jicho lenyewe hili ukimwangalia kiini cha ndani kinazidi kutanuka, hili jicho ambalo bovu, kiini cha ndani kinakuwa tofauti na cha huku, hiki cha huku kinazidi kutanuka. Halafu kichwani mle bado hamjatulia, hamjatulia kabisa, na hali ya muwasho inamuwasha inamuwasha inamuwasha, inaenda hadi ukutani, anajikuna kabisa kweli kwa kweli. Muda mwingine hadi michubuo inampeleka kabisa michubuo, lakini anasema mwanangu mimi nawashwa.
Mm.
Muda mwingine unaweza ukamwasha akasema unanionea, uniwashi vizuri. Kwani kwa kweli mama anahitaji matibabu, kama kuna wadau waweze tu kutusaidia mama yetu apate mamangu apate matibabu, maana yupo wakati mgumu.
Mm.
Yaani yeye dawa Inabidi zisimpotee. Kila siku ameze dawa ndo awe vizuri. Akiachana na dawa tu basi.
Dawa gani anameza kila siku?
Inategemea. Kwa sababu tulivyokwenda hospitali walituzuia midawa mingi mingi. Akatupa Ambricos. Ila akasema Ambricos akimeza kidogo inakuwa afadhali. Kwa hiyo ndo hizo akisema nahisi kitu fulani kinauma, tunaenda kumwagizia Ambricos, akimeza kidogo inakuwa afadhali. Ila tukienda hospitali dawa zake hazizi 5,000, kuanzia 10,000, 15,000 na kuendelea.
We ni msichana, binti sasa, unaenda na wewe utakuwa mkubwa, utakuwa hujakuwa na familia yako, utakuwa kama mama. Kama mwanamke, unazungumzia vipi hichi kitu ambacho kimemtokea mwanamke mwingine? Na unawaambia nini sasa wanawake labda wanakutana na vitendo kama hivi?
Kwa kweli mimi nilikuwa tu nawaambia wanawake au kama yaani niseme tu wanawake kwa ujumla, ya wanapoona kwamba matatizo yanatokea kwenye familia hivi wasikae kimya tu kwa sababu mtu fulani hivi amefanya kitu fulani na mimi nitakuja kufanya kitu fulani. Afike sehemu ya sheria, atoe nani zake, hata kama ndio kwenye sheria nako tunaenda nako tunagandamizwa, lakini wasirudi nyuma, tushikane mikono, tunaweza.
Na nataka nikurudishe nyuma siku ya hukumu. Tuliona mamako pale analia. Unaweza kuizungumzia ile siku? Ilikuwa ngumu kiasi gani? Mama aliamka asubuhi nyumbani akiwa amejiandaa kwa kipi? Na kwa sababu wewe ndio uko naye bega kwa bega. Mlivyotoka nyumbani siku mama alikuwa anaongea nini? Alikuwa anategemea nini?
Yaani kwa kweli tulipotoka nyumbani kwanza tulikaa na familia tukasemaje kule ni mahakamani. Na kama ikiwa na mahakamani tusitoke na maamuzi ya kwetu sisi huku nyumbani tukasema yule atafungwa labda kifungo cha maisha. Tusiwe nayo hiyo motion. Tukienda yani tujue tu kwamba kule kuna kutoka dismiss case ni kawaida tu, dismiss case mtu anatoka kawaida tu, tuone tu kawaida kwa sababu kule si mahakamani. Kwa hiyo tusiende na maamuzi ya kwetu. Tukienda na maamuzi ya kwetu tutazidi kuumia. Tukakubaliana, kweli tumeenda ndani. Kwa kweli tu hukumu vile ilivyosoma. Ameanza tu kusoma, amekosea hakimu, amekosea we. Anasoma Kiingereza. Wakati kitendo kile, hukumu haitakiwi kusoma Kiingereza kwa sababu sio wote pale ndio ambao wamesoma na wanaelewa Kiingereza. Ametoa hukumu, akasema hiyo miaka 13. Sasa tumetoka mle ndani, kwa kweli hata mimi nimeumia. Lakini nikigeuka nyuma nikimwangalia mama, hajiwezi kabisa, nikamshika. Kitendo cha kumshika tu kule basi, hajiwezi kabisa, amelia mama, amelia. Nikamwambia basi njoo tupumzike hapa. Na sasa kitendo kile anacholia na mama ananiongeza machungu. Na mimi nikaanza kulia kwa sababu nalia kwa uchungu. Miaka 13 sio mingi, ni kidogo sana. Na wakati huo huo alikuwa anasema nikitoka tu kazi anayo. Ina maana miaka 13 ukiapproximate ni miaka 6 7. Ina maana akitoka sana kuja kumalizia kabisa. Basi nikawa tumekaa na machungu machungu. Akatoka mwanasheria mmoja akasema njoo umpumzishe kwenye kile kichumba. Kaenda tukakaa. Kwa kweli mama hajaweza, analia, analia kwa analalamika. Najaribu kumbembeleza wapi, analia. Mbembelezaji mwenyewe analia. Sasa basi amelia amelia. Wakaja pale waandishi wa habari wakamuulizia, alipomuulizia nashukuru aliweza kujielezea, aliweza kutoa maoni yake ingawa hata kama alikuwa analia. Ila kwa kweli ile siku ilikuwa chungu sana. Tena ilikuwa yani siku ya maumivu, siku ya historia kwa sababu haikuwa fair.
Na mlivyorudi nyumbani ikawa?
Tulivyorudi nyumbani kila mtu alikuwa na kivyake. Kwa sababu pale tumekaa tukasema sasa hapa inakuwaje au tukate rufaa. Yaani kila mtu yani ana maamuzi ya kwake. Mwingine basi labda tufanye hiki, mwingine tufanye hiki. Lakini tukakaa siku ile ile tukasema yani hapa kila mtu ana hasira. Na ukiamua jambo wakati una hasira utaharibu. Hapa tutulize akili, tujue tunafanyaje. Lakini wakati tunatuliza akili huku tunajua tunafanyaje, na huku tunajiandaa mdogo mdogo cha kufanya wakati hasira zinapungua. Sawa. Kwa hiyo tukatoka. Tulivyotoka tukawa tunapokea maoni ya wadau mbalimbali, wanasema mwachie Mungu si nini, wanampa maneno ya imani mama. Na kweli tulivyorudi tu mahakamani mama alipatwa na homa kwa sababu kulia alilia sana mpaka moyoni. Anaumwa, mama ameumwa wiki nzima nyumbani hapa.
Kwa alivyotoka mahakamani kilichompokea nyumbani ni homa.
Homa.
Kitu gani kingine labda ambacho unatamani kukielezea sijakuuliza?
Kitu kingine mi najaribu tu kusema kwamba yani kuomba tu ombi kwa wadau, wamtizame tu mama kwa macho mawili, kwa sababu hata ukiangalia nyumba yenyewe tunakaa nyumba ya kukodi, tulipe pango, nani sasa analipa pango? Na mimi bado sijaingia kwenye majukumu yangu, mimi mwenyewe nategemea. Kaka zangu wengine nao na majukumu yao kuendesha, vipi wataweza? Kwa hiyo yani wangetuangalia tu kwa macho mawili waweze kutusaidia.
Unajisikiaje unavyomwona mamako? Maana mamako hataki aache kujishughulisha. Anahangaika sasa hivi na biashara. Wewe huyo unajisikiaje kumwona?
Kwa upande mwingine naumia, lakini kwa upande mwingine nasema mwache atembee apite anajiliwaza, kwa sababu akikaa pamoja hivyo ndo atazidi kuumia. Akikaa pamoja hivyo atakuwa na maswali ya kujiuliza mimi. Kwanza mama tangia hapo tu alikuwa sio mtu wa kukaa, ni mtu wa kujishughulisha shughulisha. Kwa hiyo the way atakavyokaa hivi atakuwa na mawazo sana, yani yatarundikana mawazo kwamba mimi ndio nilikuwa naupitia. Kwanza ni yani niseme tu kwamba ni muda tu ambao ulikuwa unanibana. Muda mwingine mama alikuwa anakuja shule ambayo nilikuwa naishi huko huko. Anakuja namuogesha, na kwa vile walimu walilizia, kwa anakuja matron naye alikuwa ananilizia, kwa hiyo nilikuwa natumia choo cha matron kumuogesha. Natumia huko huko choo cha matron namuogesha, nampaka mafuta huko huko namvesha. Kama kuna atafika muda wa chai ya wanafunzi naenda kumchukulia chai, anakunywa, kisha anarudi nyumbani.
Nani alikuwa anambeba?
Shule alikuwa anapanda mwenyewe bajaji anakuja.
Bajaji anambeba. Na pengine shule walikuwa wanaonyesha ushirikiano gani na wewe?
Kwa kweli walikuwa tu wanaonyesha ushirikiano mzuri, wakija mamangu alikuwa anamjali. Na hata kama shuleni kulikuwepo na taratibu kwamba mpaka visiting day ilikuwa ni mwisho wa mwezi, ila mimi mama alikuwa anakuja siku yoyote na muda wowote anakuja shule, lakini walikuwa wananiruhusu kuonana naye.
Na hiyo hali ya kumuogesha mama ilichukua muda gani? Ulimuogesha mama alikuwa anakuja shule kumuogesha kwa muda gani?
Haikuchukua muda sana, alivyokuwa anakuja shule mara ikawa kipindi cha mitihani, kwa hiyo ikawa mwenyewe mama haji mara kwa mara shuleni.
Na kipindi hicho cha mtihani ambacho ulikuwa huwezi kumuogesha mama, nani alikuwa anamuogesha?
Nyumbani mdogo wangu ndo alikuwa anamuogesha kwa kipindi hicho.
Mdogo wako ana miaka mingapi?
Ana miaka 13.
Niliyekuandalia simulizi hii ni mimi Elizabeth Joakim.